Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega ameagiza kuundwa kwa timu ya wataalamu itakayokwenda wilayani Karagwe mkoani Kagera kuchunguza aina ya dawa ya chanjo inayotumika kuchanja ng'ombe na kuwasababishia madhara ya kubabuka ngozi na wengine kufa. Ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake wilayani hapo baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wafugaji na wawekezaji wa ranchi ya Kikulila.
Nipo kwenye ziara ya mkoa wa Kagera na moja ya wilaya ambazo nilipanga nipite ni wilaya hii ya Karagwe, na hapa tuna ranchi yetu hii ya Kikulula Complex. Nimeoneshwa kazi mbalimbali zinazofanywa kuanzia kule Mabale na hata sasa niko hapa Kikulula. Nimeelezwa kuwa baadaye nitapelekwa Kagoma. Kwa 9 tarehe 17 mmenilalamikia juu ya elimu, hamjafanya mapping vizuri, hamjafanya uwekezaji mzuri. Na kuachieni miezi mitatu hii, kaeni nao hao profesa hawa, wewe na Lita, kaeni nao. Nataka nije hapa mwezi wa 12 tarehe 17 kama hii, kabla ya Christmas, nije kuona hayo mashamba ya wawekezaji hawa. Mimi nipite nitayarishie mashamba ya wawekezaji hata matano, nipite nikaone ng'ombe, nikaone takwimu, nikaone mipango yao, mikakati yao, majani wamefyekaje, wamejiandaje na masika yanayokuja, wamejipangaje. Nataka nikaone ili maneno maneno yaishe, wamefensi kiasi gani maeneo yao, ili tutakapomchukua mtu anayetaka nyama tukimleta hapa tunamwambia pita hili la Mtanzania, hili hapa, hili hapa, aone. 3 months from today nije kukagua hapa mimi mwenyewe haya mashamba yao. Chanjo ni kama alivyosema profesa, tulishaamua, na hii tutazungumza na wenzetu wa Karagwe na afisa mifugo yuko hapa. Hawa wako ndani ya wilaya ya Karagwe, lakini ni wateja wetu sisi. Tunataka tuanze na wao. Bulk procurement yao from today, chanjo yao itasimamiwa na NARCO.
Kaimu meneja mkuu kampuni ya ranchi ya taifa NARCO Profesa Philemon Wambura alikuwa na haya ya kusema.
Ng'ombe wa nje anapigwa 50,000, akirudia anataifishwa. Huo ndio utaratibu ambao naufahamu. Sasa ile kuvali 30,000 sio 10,000, hiyo haya ni utaratibu na sio hivyo. Kwa hiyo mtu akipigwa faini 20,000. Sasa baada ya kuona wafugaji hawa, mheshimiwa, wengine wanaingia usiku wa manane, sababu wale patrol wetu walikuwa wamelala. Kwa hiyo kuonekana kwamba hawa watu sio kwamba ni wakorofi, hawana malisho. Obviously kama mtu hana malisho atafuta mbinu yoyote aingize ng'ombe. Kwa hiyo tukaamua kwamba sasa kubaliana nao baada ya mazungumzo, na tukaiomba wizara, kwa nini hawa wasipewe muda mfupi? Kwa sababu mwanzoni hizi ranchi ukiingia lazima ukamatwe mheshimiwa. Ndio utaratibu lazima, sababu lazima ufuatwe.
Sasa ukimchanja ng'ombe kwa mfano FMD na tayari alikuwa na dalili za FMD, ni kama umeuboost ule ugonjwa. Najaribu kutoa possibilities kwa sababu sikuwepo pale. La pili naloliona, pengine inawezekana, sitaki kuamini kwamba chanjo zilizotumika zilikuwa ni feki, kwa sababu zoezi liliendeshwa na serikali. Kwa hivyo sina mashaka kwamba chanjo hizo zilipatikana kwa njia halali, hazikuwa feki. Ila inawezekana njia ya utunzaji wa hizo chanjo. Chanjo zetu nyingi zinahitaji hali ya ubaridi. Sasa pengine hazikuhifadhiwa vizuri, hivyo hazikufanya kazi. Hiyo ni possibility ya pili. Ya tatu ni site of injection, kwamba uzoefu wale wataalamu waliokuwa wanachanja wale ng'ombe. Maana kuna mtu amesema hapa kwamba alipochanjwa akaanza kuota kama vitu kama majipu, vidonda, si ndio hivyo? Inawezekana mahali ambapo chanjo ilichomwa sio sahihi. Sasa hizo ni possibilities hapa.
Wawekezaji katika sekta ya mifugo walikuwa na haya ya kusema kuhusu changamoto wanazokutana nazo kwenye sekta hiyo.
Tuna kero moja ndani ya halmashauri zetu. These people hatukatai kuchangia masuala ya chanjo, ila wanafika sehemu wanaleta chanjo zao ambazo sijui nifanyeje, maybe they are fake au sio nzuri. Kwa sababu mimi hapa tuna picha ya ng'ombe zetu ambazo wamechanja ngozi zote zikababuka. Tunazo picha hapa, ng'ombe wakafa. Sisi hatukatai kuichangia, lakini bora watushirikishe sisi tujinunulie chanjo ambayo tunaamini ni nzuri, tuwalipe wao wafanye kazi yao. Lakini chanjo wanayotuletea is a problem kabisa katika ng'ombe wetu. Hapa mimi mwenyewe ninayo kwenye picha hapa ambazo zilibabuka mbili, tukajiuliza ni nini. Lakini kuna wenzangu ambao waliwisha wakatutumia mpaka kwenye message, tunatumiana sisi kwenye magrupu wafugaji. Hatukatai kabisa kuchangia, tuko tayari kuwachangia, lakini bora watushirikishe na sisi tuwape mawazo, sababu na sisi tuna wataalamu tumeleta watusaidie. Tuwape mawazo yetu kwamba tukipata chanjo hii kwa ugonjwa huu tutafanikisha, au sisi tununue chanjo, tunajua ng'ombe wetu ni 2000, tununue chanjo kuweza kupata wetu 2000, tuwalipe wao cost na mapato yao, watufanyie kwa chanjo yetu, tutaridhika zaidi kwa ajili ya maanani yetu. Lakini
Naomba nirudie mwanani. Hii mikataba yetu ya mwaka mmoja kwa kweli sijaona dunia nzima mwekezaji anapewa mwaka mmoja ajenge miundombinu, ajenge josho, ajenge bwawa, ajenge atoe machaka kama walivyosema, kwa sababu bahati nzuri hapa bahati mbaya imepita huko. 60% ni machaka. Kwenye ndio tunakodi kuna huko. Kwa hiyo baki 40% tu. Kwa hiyo kutoa machaka kwenye eka moja sio chini ya 800,000 mpaka milioni. Sasa unaambiwa utoe kwa mwaka mmoja afu kesho mkae mezani ubaki au usibaki. Kwa kweli yani kama tunajenga kwenye world zero. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na hili naomba utusaidie uliangalie.
Subscribe MCL Digital.